Siku ya jana August 3 mwaka 2018, Jokate Mwegelo aliapishwa rasmi kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe baada ya kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo. Jokate alienda moja kwa moja kuripoti Kisarawe katika kituo chake cha kazi. Lakini kabla kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, alikuwa mwanamitindo ambaye anajishughulisha na biashara zake zenye brand yake ya Kidoti, na alikuwa akitumia mitandao ya kijamii kuadvertise bidhaa zake hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Jokate alikuwa akitumia ukurasa huo wa Instagram kupost biashara zake na picha zake binafsi. Lakini saa kadhaa baada ya kuapishwa kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe, page hiyo ya Instagram inaonekana kufutwa picha zake zote ambazo zilikuwa katika page hiyo. Jokate ameamua kufuta picha zote, lakini kuna kipindi pia aliacha kujihusisha na mitandao ya kijamii, na hivyo inawezekana ameamua kuanza upya kujibrand kama kiongozi na sio kama mwanamitindo tena. Anyways, Ayo TV tutajitahidi kumtafuta DC Jokate atueleze kwa nini amefikia uamuzi wa kufanya hivyo. Lakini kabla ya kumtafuta Jokate, unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na hilo. Asante kwa kuendelea kucheki nasi kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na endelea kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata stories kama hizi. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.